Tatizo kaka, tatizo kaka.
Nimefika kwangu.
Pale Pangao kuna kuhusu sijui kwa mzee Mkonengo kuna vipande. Natoka zangu hapa naingia pale, kumbe nyinyi mmechukua demu mmemuunganisha mkaenda kumweka pale, mnasababisha mimi napigwa anakuja blaza wake pale. Inakuwaje kuwaje kwanza?
Sasa mbona mwanangu unakuja kwa kupaniki namna hii?
Ah, nisipaniki vipi wanangu?
Sasa vitu vingine sinakuja kwa ustaarabu tu unaongea mwanangu na nakuelewa.
Nilishawaambia mara ngapi?
Sawa, umeongea mara nyingi, lakini sasa sio mwanetu na ndugu yetu, hatuwezi kukuta katika mazingira fulani unaharibikiwa. Sasa mwanangu, shida iko wapi? Na sisi tulifanya vile kwa sababu tulijua tu kutokana na wewe tukikwambia kuna moja mbili tatu utakuwa wengi. Ndio maana tukapanga plani ile pale mwanangu. Na sisi tunafanya kwa ajili ya kugomboa mwenyewe. Shida kwani iko wapi mwanetu Gado?
Sikiza ndugu yangu. Kama nilivyokuambia siku zote, ujana una mwisho. Mwisho siku wewe utahitaji watoto. Haya, muda kufika watoto uende ushaharibu kizazi chenyewe, itakuwaje hapo?
Na mimi sidhani nikwambieni kitu kimoja. Mimi ilishafika kipindi mpaka mkanigombanisha na yule mshikaji. Na nikamtafuta mimi nikamuomba msamaha, jamaa akanielewa. Mkaja mkalisababisha lile anaenda kunikuta pale. Hivyo kama ananipiga panga pale nini mnakuwa kwenye hali gani?
Sikia Gado, nikwambie mwanangu. Sawa, japokuwa ndio hivyo lakini wewe mwanetu ndugu yangu, lazima tukupangilie mazingira yako ili mambo yapate kwenda sawa. Unanielewa sijui ndugu yangu. Sometimes haina haja kupanic namna hiyo mwanangu, unaongea.
Like.
Oh, mama mtu. Naam.
Habari zenu?
Safi. Kwema.
Kwema, mko poa?
Karibu.
Hivi Like, una akili sawa sawa wewe? Kwa nini ni mwanzo wa ugomvi? Unataka niongee mara ngapi ili unielewe? Eh?
Kwanza nimekwambia nani huyu?
Mimi hapa nina jukumu la kuja. Kwani wewe ni mpenzi wangu. Kwa masaa yote muda wote nakuja. Kwa hiyo usinipangie muda wa kuja. Kila siku nakwambia kutokana na huyo binti. Binti ni mwanafunzi. Na isitoshe kumbe wewe ndio unapanga mipango yote ya kumharibia mwenzio. Ili iweje? Aya, kama hivi mwenzio kashakamata kashapigwa, wewe umpata faida gani? Kimekusaidia nini wewe? Mbona kuwa mpumbavu wa akili like eh? Wewe ni mtu mzima. Shemeji, pole.
Eda, bora shemeji waambie wewe. Mimi kama kuambia nimeshawaambia sana ila hawataki kunielewa.
Yaani like wewe nikikuangalia huwa napata hasira. Sasa nisikilize. Siwezi kuishi na mwanaume mpumbavu kama wewe. Kuanzia leo mimi na wewe basi nimemaliza.
Akshari.
Koma, sitaki uniite.
Akshari.
Koma.
Umesikia huko?
Da, baba umeyatimba. Na ninavyojua shemeji yenyewe alivyo mkali yule. Sidhani kama utalamba tena. Pole baba.
Acha tu mwanangu. Ila nitajua jinsi gani ya kufanya ili nimalize hivi.
Ndio kubwa huo.
Haina shida ndugu yangu.
Pole sana.
Sema nini? Mwanangu naye asiendelee kukata tamaa, kazi tu ndio changamoto yani.
Wayo wayo, mimi nachapa sana.
Yaani mwanangu, sikia changamoto ya mapenzi ndio kama hiyo, acha ujinga huo dogo.
Niende shule, niende kwa Gado. Sasa nikienda shule sitoelewa. Niende kwa Gado alafu ndio nitarudi.
Hivi mwanangu mkulima, huu mchezo mnaoendesha unaelewa kweli?
Da, mwanangu mchezo.
Mimi sielewi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Maana kila plani tunayopanga tunafeli. Kila plani tukipanga tunafeli. Sasa sijajua hapo shida iko wapi? Au kaka yake ana mambo fulani ya upande wa pili huko.
Ya kichawi.
Inawezekana.
Mimi hilo jambo nilikuwa nalihisi, inawezekana yule brother akawa mchawi, anamrusa mdogo wake kila Kwa sababu kila plani unayopanga tukutane huko na yeye yupo.
ndio. Achanga
Tukutane huko anagumiana naye. Sasa nashindwa kuelewa kwa inakuwaje.
Kwa hapa sasa tutoe plani gani ili yule binti akutane na jamaa yetu Gado?
Aha. Plani hapa nayo na mimi.
Ndio.
Tubahatishe plani ya mwisho.
Ehe, plani gani?
Yaani ama plani nilikuwa nayo mimi na nilikuwa nikifikiria. Mtu kakutanishe kule kisimani kule.
Kisima cha bondeni kule?
Ya kule chini kule.
Na hii kuna miwa ya mzee nani kule Manuel.
Miwa baba wewe unafuata miwa basi sisi na kazi yetu mwanangu.
Basi na tabu.
Yaani hapo ndio nilikuwa nakifikiria mimi. Au unaonaje plani hii?
Ah, hii sio mbaya. Sasa itakuwa lini?
Ah, sio lini. Yaani nachotizamika hapa tuangalie tunampataje mshikaji na yule binti ili tukarekebisha mazingira kukutana kule.
Basi limeisha mafuta yako mbali hapo.
Ah, mafuta mimi siacha mafuta bwana hapo. Wewe kula bwana, mtoto wa kiume kaza.
Angalia sasa ulimbo.
Una jela mwanangu, unakopa ulimbo?
Ya. Ngoja kwa mimi nafuata mafuta hapo kati hapo.
Au sio?
Eh.
Sema ndio hivyo mwanangu, jitahidi ile. Turekebishe mazingira, michongo ende sawa.
Basi elimisha hilo.
Mwanangu kama atafanikiwa na hii.
Eh?
Ah, mimi nitasema bwana mchawi.
Nakubali.
Lakini sidhani kama atatoboa.
Eh? Basi poa.
Poa, ila kuwa makini naye mwanangu.
Hana taabu, hana taabu.
Au sio?
Hana taabu. Nafuata mafuta hapa.
Ah, sawa mwanangu, siku hizi uko vizuri.
Amina.
Eh.
Nashukuru Mungu.
Au mafenesi hayo.
Sina mawazo, sina stress.
Au sio? Baridi. Acha tuone itakuwaje katika hili. Lakini lazima Gado afanikishe. Na tutatoboa tu akishua atoboi mtego huo. Haya, simu lake. Sasa muda masomo, kwani usiende kwanza kurudi mambo mengine ngine?
Hata kama yani hata nikienda siwezi kuingia kupita kilimo bila kukuona.
Basi haina shida. Oa dogo.
Dogo.
Oa. Tena chapa baba.
Baadaye kidogo.
Kaja kukuona. Baridi bwana tusie.
Haya poa.
Haya bwana. Kwa makini.
Kwa makini bwana. Oya, humo humo ndani ndo alimo humo.
Kaka.
Hapa ndo shule.
Nacheza karata kaka.
Unacheza karata?
Sogea hapa wewe. Sogea hapa.
Unaenda asubuhi.
Sogea.
Umenamcha kaka. Naomba niende shule. Kwa hiyo ndio shule, si ndio? Unafanya nini? Unacheza karata, si ndio? Wewe mpuzi, ni mara ngapi nakukuta? Sogea kwanza hapa.
Kaka mwacheni kaka.
Wewe. Wewe.
Kaka.
Simba. Hebu ngoja. Wewe.
Sijafanya kitu kaka.
Mara ngapi? Akumbuka mara mwisho uliniambiaje?
Kaka.
Wewe. Mwanaume anapoongea wewe kaa kimya. Mpuuzi mkubwa. Takata masikio yako. Kwa wewe. Nakumbuka mara mwisho uliniambiaje?
Nikwambia sitarudia tena.
Hebu niangalie mimi. Hapo umefanya nini sasa hivi?
Huyu kaja mwenyewe, mimi sijamuita.
Kaja mwenyewe chizi huyo au? Watabu babu.
Sikiliza. Au tusipoteze muda. Kama kwa karibu, karibu, kama tujue kufanya hapa. Changamka.
Bosi. We mpumbavu. Wewe gari. Sasa naomba unisikilize. Umakini kabisa. Kuna mambo haya mawili ya kuchagua. Moja, nikupeleke jela. La pili, uhame kijiji.
Nisamehe brother.
Oa. Sema sema. Nikwambia nini? Nikwambia nini? Nimesema chagua mawili. Kuhama kijiji au kwenda jela.
Gado.
We mpumbavu wewe. Umesema?
Utahama.
Utahama eh? Sasa hivi hapa nikiangalia saa hii nakuta kama saa 3. Sasa nakupa masaa 7. 3 na 7 inakuwa 10. Ikifika saa 10 aliokuwa kwenye anga hizi. Hiki. Hiki. Itakuwa mali yangu, sawa? Na wewe mpuzi, wewe hapa naongea na wewe. Yule umemwona yule? Mimi naishi naye kama ndugu yangu. Yaani kama tumezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Lakini anisaidie ndugu yake. Wewe ndugu ah. Wewe nini mimi? Au lengo lako nini?
Nisamehe kaka.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua lengo si ni kujenga, sawa? Na si wote hapa lengo letu ni kupambania elimu ya wengine. Na ndio maana tunafanya mambo haya yote, sawa? Bro, siku zote mheshimu sana mtu ambaye anakuheshimu. Kwa sababu kesho yako hujui inakuwaje. Si unaelewa vizuri bana. Unaweza kuwa na ajabu au amefikaje hapa. Sawa? Kwa hiyo kitu kishaomba msamaha inabidi ujirekebishe. Na nikiwa namaanisha uache kabisa. Lakini unakubali kulaghaiwa na mwanamke mpaka unaingia kwenye kingi leo. Ona sasa. Leo shukuru kwa kuwa mimi niko hapa. Lakini kwa kuwa hawa wawili wangekufanyia kitu chochote kile, inawezekana kukuua. Na hakuna mtu ambaye angeleta ushahidi kwa sababu wao ni marafiki. Si unaelewa vizuri bana? Jiheshimu ili uheshimike bro. Mimi ninachokuomba tu muombe bro msamaha. Na kama alivyokuambia, bora uame. Sawa? Unakutafuta huko utakufa bila kutarajia. Mimi yangu hayo tukiniona mpuuzi, kazi kwako.
Brother. Naomba nisamehe. Nirudia tena. Naomba nisamehe sana brother.
Wewe mpuuzi. Na mara kwanza ulisema hivyo hivyo. Na leo ndio upuuzi wako huo unaniambia yako. Mimi nikwamini vipi? Ulikuja pale nilikuta nimekaa zangu. Kwa sababu yako mimi naomba nisamehe. Sijafanya mimi nisababishiwa tu. Leo hii nimekutana naye ndani. Na kuamini vipi? Leo mimi naumia. Na mapana juu chini ili mdogo wangu asome. Hapo kwa mpuuzi mmoja kama wewe. Unakwambia mdogo wangu malengo yake, si ndio? Hapo huyu anasema eti oh brother nisamehe. Yaani rahisi tu. Simba.
Naam. Wakishua. Naomba nisikilize kwa makini sana kuhusiana na swala hili. Zingatia sana. Ashaomba msamaha, ashaelewa. Tuzingatie wakati watakayama hapa. Hatuhitaji tumuone kijiji hiki. Nishakuambiaga hata nishakukuta dukani huyu. Mambo kama haya haya. Leo hii tumethibitisha. Nilikwambia tufanyie kazi. Sasa tumpe masaa.
Nikuona jioni baba. Ah, mimi sitokubali na wewe tena, sina undugu na wewe. Nielewe bwana. Sio masiala wewe. Alafu ni wewe. Wewe. Alafu wewe ndio yaani wewe
Wa bro, achana naye. Kama kujifunza ushajifunza. Tuangalie tu matokeo baada ya kujifunza kinatokea nini. Wewe binti, hebu tuondoke. Shuka hapo juu hapo. Begi lako kwanza liko wapi?
Na umshukuru sana huyu jamaa. Yaani bahati yako mliko wawili wewe. Mbona waliisha? Inuka huko. Inuka.
Shika.
Wewe. Shukuru sana huyu jamaa. Bahati yako. Uliisha leo.
Maisha nitaishi mpaka lini? Ndio maisha yangu ya kukimbia kimbia tu ya kupigwa. Hapo bora ni kuishi hapa.
Sasa mwanangu leo unaona unanitambia au?
Ndo maana yake.
Au sio?
Eh, wewe kama wewe unachapa na kuondoka, unachapa na kuondoka. Mimi nimechukua kabisa, nimeweka ndani mwantu.
Oya.
Mwah. Mwah.
Wenyewe huo utoto tunaleteana huo. Mwenyewe naweza vile vile. Sasa mwanangu unatoka huko hadi kijiweni, mazingira kama mazingira gani? Unakaa ndo mnapendana.
Sina kupenda ndio huku, kupenda kuheshimiwa.
Au sio? Unaheshimiwa.
Sasa je, kwanza kunitambia jamaa.
Eh,
Ehe, vipi uliachana naye jamaa? Jamaa?
Mimi mademoni. Mimi nafikiria.
Sema yule mama leo alikuwa kia pale asubuhi.
Achana nayo yule mwanangu. Yaani mimi mwenzako kada yangu yani. Kwanza sifikirii, sawa. Wewe unakuja mimi nachapa afu ile kama kijatokea yani. Sio ni sababu si kikili kikili kama hivyo. Oh, shamba mwanangu.
Ai, mwanangu. Wewe kupika wewe ni tabu. Eh. Mwenetu. Hivi mwenetu, mbona lia?
Niacheni. Wanangu, leo mji umenishinda.
Mji umekushinda?
Ya.
Kivipi?
Tena mabora nihame tu.
Sijakuelewa bado. Hebu kaa chini. Kaa chini hapo.
Bado. Hebu tulia kwa mwanangu. Kausha kwanza.
Tulia kwanza. Kama machozi.
Hebu tueleze vizuri kwanza, mji umekushinda kivipi?
Wanangu, tangia sehemu hivi niachana yule binti alivyokuja pale na simu zake. Kaka zake wakaja na wamenipiga kishenzi yani. Sasa akaniambia nichague haya mawili.
Chaguo mawili?
Yaani kama kuchagua bora nihame mji.
Subiri kwanza. Kwa katika muda ule ambao lipi na lipi?
Kufa au kuhama mji.
Kufa au kama kausha basi kwanza. Sababu mtoto wa kiume ali kama hivyo mwanangu. Unasema mazingira unakaza nini ile? Mazingira jinsi yalivyo. Mwanangu nikwambie kitu. Wewe kaza mwanangu, sio unalia kama hivyo. Unaona hata kama ukilia haisaidii kitu. Kama kutokea ndio umeshatokea, ila tu yote kwa yote. Hii ndio changamoto mwanangu katika mapenzi. Ukisikia kupenda, ukisikia nini, ndio mazingira kama hapo. Ila da sio kuelewa ujue mwanangu, yani
Wasikilizeni niwaambie kitu kimoja. Mimi niacheni niende. Kama mlichonifanyia taarifa.
Sure baby.
Sawa.
Kwema, habari ya nyumbani? Mimi nasema hapa karibu kwanza kwa nyumbani. Fika hapa. Pili, naomba nikuulize kidogo. Bwana mfahamu?
Huyu bwana mimi kwenye yaani kwenye uso wangu. Sio mgeni.
Ndio.
Kutana naye kama mara mbili mara tatu hivi.
Ah.
Eh.
Umekutana naye katika mazingira gani labda?
Ah, yaani nakumbuka hapa kumbukumbu yangu. Kwa ndo kule bondeni kule. Kwa ambaye akasalimiana akanitambulisha jina lake. Tukaongea pale. Kwa kule aliniambia. Ah, haina shida bwana, namuita bwana, ondoka tu.
Mm.
Wewe unamfahamu?
Yaani, ngoja nikwambie, huyu ni mdogo wangu. Mtoto mmoja mama yetu mmoja. Hata hivyo mimi nimempigia simu nimemuita aje. Kwa bwana, kwanza nataka nikutambulishe kuwa kwanza sasa huyu ni mdogo wetu.
Mr. Papelu huyo.
Naam.
Yeah.
Wewe ni ndugu yako kabisa.
Kwa hiyo bwana, yaani kwanza mimi nasema ndio kama nilivyosema na nashukuru nataka kutambulisha, na mimi pia nataka nimwachie mdogo wangu aweze kuongea kama na lolote kuhusiana na sisi, atuambie mambo matatu. Bwana Papelu, karibu sana.
Ah, basi sawa.
Haina shida bro. Ah, blaza Wakishua, kama alivyotanguliza kuongea hapo blaza, mimi na huyu ni mtu na ndugu, baba mmoja mama mmoja, ndio kama unavyoziona rangi zetu hizi. La, sasa mimi ndio nilipokuwa huko kijijini huko, kutokana na mazingira yangu, kwa ikabidi niwepo kule. Huyu alipokuja kutafuta maisha huku ndo akawa ameshaka nikaja wapi huku. Na pia alinielekeza kwamba kuna rafiki yangu huku tunasaidiana kwenye shida na raha. Bwana basi mimi iko siku utafanyaje? Utakuja. Sasa kuna siku kipindi kwa saluni akanipigia simu bro. Bana, njoo huku rafiki yangu ana matatizo sana. Nikauliza matatizo yapi? Akasema bana, yeye na mdogo wake ambaye anasomesha. Ila kijijini hapa kuna uharibifu sana wa wanafunzi. Sawa. Kwa hiyo njoo umsaidie nini? Kuchunguza. Maana kuna kijana anahisi anafanyaje? Anafuatilia. Na ndio maana siku ya kwanza tulipokutana nikakuelekeza kwamba bana, mimi nimekuja kwa ajili yako. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo plani zote ambazo unaona wewe umekutana na yule binti au umemfumania yule jamaa, mimi ndio mtengenezaji. Sawa. Mimi ndio nilimwelekeza yule binti asije nyumbani kwako, mkutane ile katika lile geto siku ya kwanza. Sawa. Mimi ndo nilikupangilia wewe pale kwamba nataka miogo kwa shamba la mzee Nkoningo.
Ndio.
Si unaelewa vizuri bana. Na paka la mwisho liko wapi? Ilo hapa, ile ambayo limetokea juzi juzi hapa siku iliyopita. Si unaelewa vizuri bana.
Ndio.
Sikuwa na lengo baya, lengo langu ni kikubwa kuonekana yule binti afanyeje? Asome. Na elimu sasa hivi ndio ufunguo wa maisha. Na vijana wenyewe sema sasa hivi ulimwengu upo wapi? Ulimwengu upo kiganjani. Sawa. Kwa hiyo jambo la kushukuru, tufanye mtihani tumeshinda. Kwa sababu jamaa amefanikiwa nini? Kuhama. Sawa. Ila yule kijana kusema ukweli tumeshtumu bure. Mchongo mzima ambao umeupangilia huu hapa ni Mr. Like na mkulima. Unaelewa vizuri? Kwa yule kijana alikuwa kama anatumwa, anafanya kitu ambacho afanyeje atarajii. Hivyo basi, kwa kuwa ule mhusika miama, acha tuifunge. Sawa. Na mimi sina siku nyingi hapa. Sawa. Kwa sababu nilipangiwa kama wiki hivi. Naona wiki yangu ifanyeje bro?
Maisha.
Imekatika na sitoweza kuja tena nyumbani kwako kwa sababu kuna kutokana na mazingira mimi inabidi nifanyeje? Niwahi kule kushughulikia issue zangu zingine kwa sababu issue ile ambayo imenileta nifanyeje? Nimemaliza. Kwa hiyo kikubwa bana, tufurahie tumeshinda ushindi. Sawa. Naamini sasa hivi mdogo wetu atasoma.
Sawa. Bwana mkulima nani Wakishua?
Naam.
Naomba nikwambie jambo moja. Yaani kumbe sisi tunaumiza kichwa. Ugado anafanyaje vitu kama hivi? Kumbe kuna watu ambao wanafanyaje? Wanasababisha matatizo. Hivi kweli like yule unaweza kufanya kama haya kweli? Yule mkulima wanakuja dukani pale, naongea nao nini fresh, yani mambo safi kabisa. Kumbe ndani yake kuna kitu ambacho wanafanyaje? Wanaharibu. Ila anyway, unaona kazi huyo nilimuita bwana, kweli kazi kaifanya na anasema kashamaliza. Kwa hiyo tuangalie mengine yajayo. Kwa hiyo bwana, Wakishua, huyu bwana mkuto muonapo mdogo wetu.
Ah, bwana mimi sina mengi sana, mshaongea mshamaliza yote yani.
Kweli?
Kwa hiyo mimi nashukuru bwana. Bwana mimi nakushukuru sana bwana.
Haina shida.
Bwana mimi sasa kukulipa na kulipa Mwenyezi Mungu bwana.
Hapana, wewe blaza wangu, yaani wewe kama kakaangu, na nitambulisha kwamba rafiki yake, basi nawe pia ni blaza. Sawa, lako wewe ni langu mimi, langu mimi ni la huyu. Kwa hiyo hakuna shida blaza.
Ah, haina shida. Bwana mimi niumiza kichwa sana.
Basi sawa bwana, tuseme tumefurahi. Sema tungekuwa na hela, tungeenda japo bar.
Eh.
Furahia vizuri. Au unasemaje bana?
Yaani kabisa.
Mimi hapa mdogo wangu.
Nashindwa sema na baki na jinamia kwa yote aliyoyafanya kwangu, ikawa kasinema. Majonzi, majonzi aliutawala moyo wangu, siwezi kumbuka nyuma, ingawa umeondoka na wanangu, mimi nakuombea dua njema popote uisikiapo sauti yangu, usisite kusema